Niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Kibaha, lakini ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Mtwara pamoja na viongozi wengine, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa ziara hii fupi. Imekuwa ni ziara fupi ya kuja kujifunza. Mimi nasema zaidi tumekuja kujifunza, kuona namna ambavyo Tanzania, Pwani na mikoa hii ya jirani imepiga hatua, hasa katika kutafsiri dhana na mwelekeo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Wote tutakumbuka kwamba takriban sasa ama leo ni siku 558 tangia Rais Samia Suluhu Hassan amechukua madaraka ya kuiongoza nchi yetu. Na katika kipindi chote cha uongozi wake wote tumeona mwelekeo wake, lakini wote tumeona shabaha yake, lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo amekuwa akitumia uzoefu wake wa kiuongozi, lakini namna ambavyo amekuwa akitumia taaluma yake ya uchumi na namna ambavyo akitumia uwezo wake na maarifa yake katika kuhakikisha kwamba anaifungua nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua katika nyanja za kimaendeleo, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Sasa maonyesho haya ya tatu ya uwekezaji na biashara mkoa huu wa Pwani yanakuja kutafsiri dhana na falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wote sisi ni mashuhuda na nathubutu kusema kwamba wote tunaamini kwamba dhamira ya rais ni njema ya kuifanya Tanzania kuwa nguzo kuu ya uchumi, lakini dhamira ya rais ni njema kwa kuhakikisha kwamba katika kipindi cha uongozi wake ndani ya muda mfupi siku 558 anaifanya Tanzania ama anaufanya uchumi wa Tanzania kuwa unaongoza uchumi badala ya utawala kuongoza uchumi. Sababu wote tumeshuhudia namna ambavyo fursa za uwekezaji zimeongezeka, lakini pia zimefunguka. Wote tumeshuhudia namna ambavyo ukusanyaji wa mapato umeimarika, lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo ametafsiri kwa vitendo dhana hii ya diplomasia ya uchumi. Niliwahi kusema huko nyuma kwamba tumebahatika kupata mwanauchumi mzuri sana, bingwa wa diplomasia, lakini bingwa wa uchumi. Kwa hiyo Rais Samia ametumia taaluma yake hiyo katika kuhakikisha kwamba anainyanyua Tanzania kutoka ilipokuwa na kuisogeza kupiga hatua kubwa za maendeleo. Na hapa ndio tutajifunza mambo mawili. Alisema anaifungua nchi, wote tumeona namna ambavyo amekuwa akitengeneza maingiliano na mahusiano baina ya Tanzania na nchi jirani, lakini baina ya Tanzania na nchi za dunia. Ni kusema kwamba fursa hii ya Tanzania kujulikana na fursa zinazopatikana nchini kufika duniani imekuwa ni kubwa sana tokea ameingia Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni hatua kubwa ya kumpongeza. Lakini katika hilo hilo kwenye hiyo diplomasia ya uchumi tumeshuhudia na tumeona. Leo mimi nimetembelea mabanda karibia 8 ama 7. Nimejionea namna ambavyo serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeboresha mazingira ya uwekezaji ya ndani, lakini imeboresha mazingira ya uwekezaji ya nje. Leo hii una uwezo wa kutumia fursa na kuona fursa mbalimbali za uwekezaji nchini Tanzania na ukapokewa na ukafanya uwekezaji mkubwa tu kama ambavyo wenzetu tuliowatembelea wametueleza.
Ningependa nichukue nafasi hii kupongeza sana uongozi wa mkoa wetu wa Pwani chini ya jemedali wetu, ndugu yetu kipenzi chetu mkoa wa Pwani, ndugu Abubakar Kunenge, kwa jinsi ambavyo ameendelea kufanya mambo yale makubwa ambayo mkoa wa Pwani tunayataraji. Kama mnavyoweza kukumbuka kwamba maonyesho haya ni mara ya tatu yanatokea. Kwangu mimi na wenzangu ambao tumekuwepo miaka yote, tunaweza kuwa mashuhuda wa kueleza jinsi gani ambavyo kila siku maonyesho haya yameendelea kuwa makubwa na bora kuliko ile awamu iliyopita. Binafsi nichukue nafasi hii sana kuwapongeza sana pia wakuu wa wilaya wetu zote za mkoa wa Pwani, lakini pia wakurugenzi wetu wote wa mkoa wa Pwani, kwa sababu kubwa moja, viwanda vingi hivi ambavyo vimeelezewa au ambavyo tumeviona vinatoka katika wilaya zao. Tumeona, tumeshuhudia viwanda toka wilaya ya Mafia, wilaya ya Kibiti, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Rufiji.
Wilaya ya Kisarawe, Chalinze na Bagamoyo, lakini pia wenyeji wetu wa Kibaha. Kwa kweli kwangu mimi binafsi yangu niwapongeze sana watendaji wetu hawa, lakini kwa kipekee kabisa kwa uongozi mkubwa ambao wanaendelea kuonyesha. Nataka nitumie nafasi hii kuendelea kuwashauri, lakini pia kuendelea kuwapongeza. Lakini kwa kuwashauri ni kwamba tuendelee kuamini kwamba tulioyaona leo ni sehemu ya Pwani, kwa maana kwamba bado tuna watu wengi sana ambao tunatakiwa tuwavutie waje. Lakini pia kupitia fursa hii tuna imani kabisa kwamba mashirika mengi sana, nchi nyingi sana zingependa kushiriki, na nina imani kabisa kwamba hata mwakani tukija, sina hakika sana kama eneo hili linaweza likatosha, kwa sababu mwaka huu mwitikio uliopatikana ni mkubwa sana ukilinganisha na yale matarajio tuliokuwa nayo wana Pwani. Kwangu mimi hilo moja, lakini pili, nitumie nafasi hii kuendelea kupongeza sana idara mbalimbali ambazo zimeonyesha maonyesho au zimeonyesha kazi ambazo zimefanyika. Kwa mfano, kwa kipekee kabisa nipongeze sana wenzetu hasa wa eneo la umeme TANESCO. Kwa kweli binafsi yangu nimefurahi sana kuona progress kubwa ambayo inafanyika katika ule mradi wa maji, mradi wa bwawa la Nyerere ambalo litazalisha umeme kwa upande mmoja, lakini pia kwa upande mwingine pia wananchi wa maeneo yale ya bonde watafaidika kwa uwepo wa maji pamoja na maeneo ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kwangu mimi hii ni ishara ya kwamba serikali yao sikivu inaendelea kufanya kazi chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika anastahili pongezi kubwa, lakini pia tuendelee kumtia moyo kwa sababu Watanzania tunaona nia yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba nchi hii inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwangu mimi pamoja na hilo pia niendelee kupongeza hasa katika eneo hili la maji. Tumeona mipango mizuri ya wenzetu toka DAWASA ambao wameelezea jinsi ambavyo mnaweza mkapambana pia kuhakikisha kwamba maji yanaweza kuwa ni sehemu kubwa ya kusaidia uhai wa maisha yetu. Kwangu mimi ile ni moja kati ya kazi kubwa ambayo inatakiwa tuendelee kuifanya. Lakini kazi ile tusiwachie tu wenzetu wa DAWASA. Tuendelee kuifanya pia sisi ambao tupo katika utumishi wa umma, lakini pia wananchi kwa jumla yenu, lakini nyinyi waandishi wa habari mmeona pale juu ya taratibu zinazoweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda vyanzo vyetu vya maji. Maji ndugu zangu ni uhai, na tusipoyalinda hayawezi kutusaidia kesho yake. Nyinyi wenyewe mnashuhudia katika kipindi kama hiki ambapo kiangazi kimekuwa kikubwa sana, tabu kubwa wanaoipata hasa mifugo, wanashindwa kupata malisho yao vizuri kwa sababu ya kukosa maji ya uhakika na maji yaliyo salama.
Tunakushukuru kwa kuja kutembelea maonyesho haya, lakini vile vile tunakushukuru kwa taarifa iliyojitosheleza ambayo umeitoa na ndio mwelekeo wa serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumefarijika zaidi kwa sababu umetenga muda wa kutembelea banda moja hadi jingine, na ukiwa mule pia umeelekeza na kushauri mambo mbalimbali ambayo wakiyafanya yanaenda kuongeza chachu ya ukuaji wa uchumi, lakini vile vile kurahisisha shughuli za uwekezaji. Sisi hatuna cha kukupa zaidi ya kukushukuru, lakini vile vile tumepokea salamu za kwamba muda si mrefu utakuja utembelee kwa ziara iliyo rasmi tofauti na hii. Mkoa wa Pwani unakukaribisha kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini vile vile ni kuombe na maeneo mengine ambayo yametajwa kuwepo katika ukanda huu wa mashariki, basi uyatembelee ili wapate ile kiu kubwa ya serikali na taarifa ambazo zimejitosheleza, ambazo nia na madhumuni yake ni kueleza mafanikio yaliyopatikana kutoka kwenye serikali.